Shangwe, nderemo na vifijo vimeshamiri kote kote nchini katika kaunti mbalimbali. Mwaka huu umeshuhudiwa kuimarika kwa matokeo ya darasa la nane kote nchini. Katika mtaa wa Bangale, shule ya msingi ya Bangale Abubakar imefanya vyema katika mtihani wa kitaifa wa darasa la nane KCPE. Shule ya Abubakar ilikuwa na watahiniwa 22 huku mshindi akijizolea alama ya 376 na wa mwisho kuzoa alama ya 340.
Tunafurahi sana kwa yale matokeo tumepata katika matokeo ya 2022 mtihani ya KCPE. Abubakar Academy tumefanya vizuri sana katika yale matokeo yametokea, na hiyo ni katika neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamshukuru kwanza kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya hiyo tunashukuru walimu wetu ambayo wametia bidii katika hawa wanafunzi. Baada ya hiyo pia tunashukuru sana wazazi wetu ambayo wametupa fursa ya kuangalia hawa watoto vizuri na watoto wenyewe ambao wamefanya bidii katika masomo yao. Tumepata mtoto wa kwanza kuwa na alama 376 na mtoto wa mwisho akiwa na 340. Mean score ya shule tukapata 352.8.
Wazazi, walimu na wanafunzi wanajivunia matokeo haya huku wakithibitisha maana kamili ya methali isemayo ukiona vyaelea jua vimeundwa.
And I'm very proud to be the head teacher of Bangale Abubakar Academy. And we are very much happy because of the recent outcome of KCPE, which really showed that Abubakar is one of the best schools, not only in Bangale but in Tana River in general. And maybe if I may comment a bit on the recently released exams, we are very happy because of the outcomes. Bear in mind that our first candidate scored 376 marks, and the last one scored 340, which is a tremendous performance actually. And we also managed to raise a mean score of 352.8, which is a very commendable job. And we really appreciate both the teachers and learners. The learners themselves, I wish to say that they are very disciplined, and they are punctual, and they are very committed. And so if you see us performing this way, this is not something maybe strange for us. We really expected to have performed even better than that, but we appreciate and acknowledge the outcome.
Baadhi ya wanafunzi waliofanya vyema katika mtihani huo ni Abdirizak Mohamed Abdi aliyezoa alama ya 376 akifuatwa na mwenzake Abdurrahman Adhan Mohamed 366, naye Atifa Mohamud Mohamed akishikilia nafasi ya tatu akijizolea alama ya 365.
Na mimi nilikuwa mwalimu wa hisabati, nilikuwa nawasaidia na nilikuwa nawapatia motivation, nilikuwa nawapatia kila kitu ambao walikuwa wanahitaji. Hii shule tunataka ikuwe shule ambayo inajulikana kama shule za huko Down Kenya.
Walimu wa shule ya upili ya Bangale Abubakar sasa wana matumaini kuu kusajili idadi kubwa ya wanafunzi muhula ujao, huku wakithibitishia jamii kuwapa wanafunzi mafundisho bora na si bora mafundisho.
Kwa hivyo wazazi wenzangu, mwenye macho haambiwi tazama. Kwa hivyo tunatarajia wanafunzi wenye wako saa hii wanaendelea kusoma Abubakar, tunawaambia pia wao wafanye bidii zaidi, na wenye wako nje na bado hawajakuwa ndani ya Abubakar, tunaomba pia wakuwe Abubakar Integrated Academy tukifungua 2023 next month inshallah.
To the entire community, I want to let you know that if there is any parent who seeks to enroll his or her son or daughter in a private school, then Bangale Abubakar is the best option for you. And in the next exam, I wish to let you know that God willing, we look forward to perform even better than this, inshallah.
Vilevile walimu hao pia wanaiomba serikali na jopo husika kuwasaidia wanafunzi hawa kwa kuwapa ufadhili wa kuendelea na masomo yao.
Mimi ningeomba serikali isaidia wanafunzi ambaye wamepita mitihani ambaye wamepata alama 350 kwenda juu. Ningeomba county government, MCA area na pia MP watafutia watoto sponsorship.
Siku zote niite toto la nyumbani, Mohamed Yusuf.